Online TV. Sisi ni wewe.
Habari gani mwanafamilia wa Wako Jako Online TV, na leo tukiwa hapa ndani ya Wako Jako Online TV tukiwa na wazee wetu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Furahi sana kuwaona leo katika maeneo haya kwa pamoja.
Naam.
Nikiwa na ndugu yangu hapa naweza kumuita official boy, naitwa Modri Face.
Official boy. Yeah.
Karibuni sana wazee wangu.
Shukran, shukran.
Sawa sawa.
Naam, karibu.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Abdulkarim.
Mr. Abdulkarim. Na shehe wangu hapo.
Mi naitwa Mr. Mikdadi Hussein.
Bwana, tuko na Abdulkarim lakini pia tuko na Mikdadi Hussein.
Face.
Bwana, tukianzia kwenye business, nyinyi ni wafanya biashara lakini pia tunataka tujue mnajishughulisha na biashara gani? Tukianzia kwa upande wako.
Sisi tunajishughulisha na biashara ya spare za used ambazo tunachukulia Japani na Dubai, ambazo tunauza Shauri Moyo pale Ilala,
Uza spare. Yeah.
Shauri Moyo Ilala.
Ilala. Ilala pale mtaa Songea ule.
mtaa wa Songea.
Ah, okay. Na kwa upande wako mheshimiwa?
Kwa mimi nachukua bidhaa kutoka Dubai pamoja na China na kuagiza pamoja na Japan.
Naam.
Lakini pia shughuli zangu ambao ni makao makuu yangu yapo Mwanza.
Okay.
Napatikana, ofisi zangu ziko Mwanza na zote zinashughulika na bidhaa za spare za magari.
Ndio. Na okay. Na tamani kujua kwa upande wa soko la spare, kwa upande wenu soko lipoje?
Soko ni la kawaida tu, kwa sababu kila jambo linakuwa juu, baadaye linashuka chini, lakini kwa kawaida soko liko sawa.
Ndio. Sahihi. Kutokana na majira ya muda.
Ndio.
Na bwana, kwa upande wa Mwanza soko la spare lipoje?
Kiukweli Mwanza tuna fursa nyingi sana, hasa hususan za spare, kwa sababu tunapotoa sisi mizigo sehemu zote zile zote tunazifikishia katika makao makuu ya biashara ambapo ndio Mwanza.
Okay. Naam. Sawa sawa.
Ni fursa za biashara yetu ya spare ni nzuri, tunamshukuru Mungu, na hasa tunapopata support kutoka kwa wateja wetu ndio wanatuwezesha mpaka sasa, na sisi tunapata nguvu ya kutoka nje.
Sahihi. Okay. Yeah.
Na tukija katika biashara yako maalim ama ustazi, pia tunaweza kuita mzee wetu Karim Abdulkarim. Changamoto inakuwa ni ipi sana katika masuala ya biashara, kwa sababu una muda mrefu katika biashara hii?
Changamoto ni nyingi. Changamoto haswa ni upande wa container.
Okay.
Tunapokuwa tunatoa container pale ndio kunakuwa na changamoto, kwa sababu kila wakati bei zinapanda
Yeah.
Ndio.
na kila wakati hamna kipindi ambacho bei zinashuka. Kwa hiyo inafikia mahala sasa hata wale wateja wetu inakuwa ni shida sana, kwamba leo amekuta kuna bei hii, kesho bei hii. Nitakupa mfano mmoja,
Naam.
Ndio.
injini ya 1ZZ ambayo tulikuwa tunauza milioni 1, sasa hivi imefikia tunauza milioni 2,300,000.
Okay.
Kwa hiyo hali imekuwa kidogo imekuwa nzito.
Naam. Na hiyo kutokana na usafirishaji.
Kwa kweli sio usafirishaji, ni sachi.
Naam.
Kikubwa zaidi hapo ni ubei wa bei ya container.
Sawa sawa.
Bei ya container.
Container tulikuwa tunatoa milioni 13, lakini sasa hivi imeshafika mpaka milioni 32.
Okay.
Na hii bei ya container maana yake unazungumzia bandarini.
Sawa.
Yes, bandarini ndio tunazungumzia huko, kwa sababu bandarini ndio sehemu ambayo unatoa container. Kwa hiyo unapompa agent bill,
Naam.
bei yake yeye anapokuwa anataka kutolea container, kwa hiyo inabidi mbageni bei na kulingana na mzigo ambao uko ndani ya container.
Sawa.
Kwa maana hiyo basi bei kila wakati au kila mwaka zinapanda maradufu.
Okay.
Ndio.
Kwa upande wako tumeona kwenye masuala ya magari, mtu anapokuwa fundi lazima asomee, lakini je, kwa upande wa spare mtu anasomea spare kuzifahamu?
Na kiukweli spare inahitaji muda mrefu na ukae umetulia na uwe umejipanga, kwa sababu uzoefu wa spare ni tofauti na uzoefu wa kazi nyingine.
Ndio. Okay. Yeah.
Spare ina changamoto, spare inahitaji ujuzi hasa na kuamiliana na watu ambao wana fani hiyo ya spare.
Sawa.
Kwa kweli spare inatakiwa mtu akijitokeza kuingia katika Jopo la wauzaji spare inatakiwa atulize akili, pia apate muda mrefu wa kuweza kukaa na kuweza kuchanganua mambo ya spare. Spare inahitaji utulivu sana.
Na nataka kufahamu, je, kuna shule ambayo mnasomea kuzifahamu spare? Kwa sababu huwezi tu kuwa unauza spare na uijui hii spare gari gani, spare gari gani, au inakuwa vipi katika masuala ya kujifunza?
Kwa sababu spare kujifunza ni lazima.
Ndio.
Kujifunza ni lazima, na pia huwezi kuijua spare mpaka huo umepitia sehemu.
Sawa.
Na mimi namshukuru Mungu kwa haki kabisa.
Ndio.
Yani spare naweza kusema mlezi mkubwa wa spare aliyenilea mpaka sasa hivi, na mimi naweza kusema nimesimama najitegemea katika masala ya spare, ndugu yangu hapa Albabu Karim.
Naam.
Huyu ni msingi mkubwa sana kwangu.
Imebalance sana.
Umeona eh?
Kwa kumbe tupo na mwalimu na mwanafunzi.
Kweli kabisa.
Nataka nirudi kwa upande wa mwalimu, samahani kidogo. Kwa upande wako ni vigezo gani unaangalia ili uweze kumfundisha kijana spare?
Kwanza kabisa ni kwamba yule ambaye anataka kujua kujifundisha spare, kitu cha kwanza kabisa ni kwanza yeye atamani kujua spare kwa upande wake, kwa sababu mtu anaweza akakaa zaidi ya miaka 5 mpaka 10 kama hana moyo wa kutaka kujua, basi hawezi kujua.
Ndio. Kwa upande wake binafsi. Ndio. Hawezi kujua.
Na ilikupaje uwezo wa kuamua kufanya jambo, kuchukua watoto vijana wa watu na kuwafundisha spare, aliyakuwa unaweza kujua huyu anaweza kuja kukusumbua ukafanya nini, lakini moyo gani ambao ulikuwa nao ujasiri kuchukua watu kuwafundisha?
Ndio.
Unajua, labda nikwambie jambo moja.
Naam.
Unapokuwa wewe umepanda juu, basi ni lazima uhakikishe kwamba wale walio chini na wenyewe wapande juu, kwa sababu kuna leo na kesho,
Ndio. Sahihi.
Na
kwa sababu hizi nguvu zinakwisha. Kwa hiyo ni bora ifikie mahala mtu mwingine aseme bah, angekuwepo fulani, basi hili jambo lingekuwa hivi. Basi hata ile ukipita ukaona vijana wale ambao umewafundisha unaona wanaendelea wanafanya kazi, basi mimi inanitia faraja sana.
Sawa sawa.
Jambo jema kabisa hilo.
Na hii katika kufundisha kwako kuna malipo yote unapata, wanalipa labda ada au ni kitu gani?
Hapana, unapojaribu kujitolea unamwachia Mungu mwenyewe ndo akulipe.
Sawa sawa.
Sahihi kabisa.
Ukitaka kwamba kila jambo upate pesa au mtu akulipe, hapana. Ile shukurani inatosha sana,
Sahihi kabisa.
Sawa.
kwa sababu unapokuwa unamsaidia mtu tegemea malipo kutoka kwa Mungu.
Kweli.
Na tumefanya biashara ya spare kwa muda mrefu. Tuna miaka mingapi katika hii?
Kwa kweli mimi sasa hivi takriban miaka 20.
20.
Bana kwenye spare.
Miaka 20 niko kwenye spare, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na vijana wengi ambao nimewafundisha spare wamepita zaidi ya vijana 15
Umepita mikononi mwako.
Zaidi ya vijana 15.
na wana maduka yao hivi sasa, alhamdulillah.
Na kikubwa zaidi katika ofisi yetu hii pia tumetembelewa pamoja na CEO anaitwa Major King, lakini huyu ni CEO wa Wako Jako Spare Parts na Wako Jako TV.
Wako Jako spare part. Mbobezi kwenye spare naweza kusema.
Yeye ndio CEO.
Sana.
Ambacho cha furaha sana kwetu kukipata, tunaanza kuona matunda kwa karibu zaidi watu waliofundisha.
Ya uliowafundisha.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu huyu ni kijana wangu ambaye anajitahidi sana kufuata nilichokuwa namwelekeza, na nashukuru sana kwamba ni miongoni mwa vijana naojivunia napomuona akifanya biashara.
Sahihi.
Wallahi nashukuru sana, nafurahi sana kwa sababu ni moja ya matunda, moja ya matunda na zile jitihada anazozifanya. Nashukuru sana na namuombea Mungu aendelee kumsaidia na aendelee kumuonyesha kwamba azidi kuwa juu zaidi.
Amen, amen. Amen.
Kwenye ufundishaji kuna changamoto nyingi sana mjomba.
Naam, sahihi.
Changamoto zipi ambazo kijana aliziletaga kwako na ukaweza kuziendo na kumfikisha alipokuwa sasa hivi?
Alikuwa anazionyesha kwa upande wao. Yeah.
Kwa kifupi, alivyokuja alikuwa ni tofauti. Unajua mazingira yanambadilisha mtu. Unajua mtu anaweza akafanya kosa, jifanye kama hulioni ile kosa ili umpe muda wa kujirekebisha. Sio kila anapofanya kosa basi we ni kumwadhibu. Hapana, inabidi anakifanya kosa unafanya kama haumuoni, lakini unamwagiza mtu amrekebishe. Kwa hiyo inasaidia kuendelea kumvumilia.
Mimi nirudi kwa upande wa Major King. Major King bwana, leo tuko na mtu ambaye amekufundisha. Mimi kitu kwanza nachofurahi kuona watu ambao wamefanikiwa wakiwa pamoja.
Yeah.
Yani mwalimu na mwanafunzi leo hii wamekaa kitu kimoja. Nataka kufahamu kwako unajisikiaje furaha leo Kukaa na mtu ambaye amekufundisha kazi ya spare.
Kiukweli na furaha kubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mara chache sana watu kuwa kwenye hali kama hiyo unayozungumza. Kwanza mi nachojivunia pia ni kuwa pamoja na mjomba wangu kwa sababu pale unapoanza kujifunza mpaka unafikia ile hali ya kujiweza ama kujitafuta inapendeza. Kwa hiyo tunapenda kurudisha shukrani pia za dhati kabisa kwa mjomba wetu hapa tule naye leo. Tuna furaha kubwa sana pia kuja kututembelea na kutupa elimu kama hivi.
Naam, naam.
Na kitu kingine nataka nijue ni kitu gani ambacho huwezi kusahau ushawahi kumsumbua mjomba.
Kubwa zaidi kuchelewa kurudi nyumbani. Hilo bana da, hilo nimemsumbua sana mjomba wangu.
Wanasema wahenga ujana maji ya moto, lakini ukulu dawa mjomba akaweza kuliendo.
Ujana maji ya moto. Yeah.
Na hii swala la kuita mjomba, watu wengi wanamuita mjomba, maanake nilitembelea maeneo ya Ilala pia nilikutana vitu kama hivyo mjomba, nikajua sasa leo nimegundua kwamba mjomba tu sio kama nini, labda kwa sababu ya ualimu.
Yeah.
Na yeye kwako ni kwa sababu ya ualimu tu au ni ujomba huu?
Sasa hii ni ndugu kabisa kwa sababu mamangu ni dada wa mjomba wangu. Ya, kwa hiyo ni mtu mkubwa na mdogo, tuna mdogo wake.
Na vitu ni vigumu sana. Unajua tumetazama watu wengi kudili na ndugu zao kuwapush sehemu nyingine ni kitu kigumu sana, tofauti na mtu ambaye yuko nje.
Yeah. Yes.
Mjomba, hongera sana. Ni vitu ambavyo vigumu sana na watu wameweza kufika mbali.
Sahihi.
Sasa hivi Meja King yupo hapo, anakuwa sasa hivi ni CEO wa Kojako Spare Parts na ameweza kusogeza pia TV.
Naam.
Mambo yameenda kwa mazuri. Kitu gani ambacho wewe unataka kumwambia mjomba ambacho alifanya kikawa kizuri zaidi, na wewe unataka kumwambia mjomba, mimi naenda kuwafanyia vijana wangu kama ulivyokuwa umefanya wewe leo mjomba akisikia?
Sahihi.
Kubwa zaidi ni wema aliotutendea. Wema aliotutendea na mazuri aliyokuwa anatufundisha ama kutuelekeza. Kwa sababu tukija kuangalia asilimia kubwa si kwa upande wangu, yani naona ni kwa wote ambao tuliopitia kwa mjomba. Yani nafikiri hata kama kutakuwa na tabia tofauti ama mtu kuwa tofauti, basi hizo ni new zake hizo, yani ni mpya, sio zile ambazo tulizoelekezwa ama kufundishwa pia.
Na kipindi mjomba anadili na nyinyi kama wanafunzi wake, mlikuwa mnakaa kama kambi au kila mtu anatoka nyumbani kwao anakuja kufanya
Kubwa zaidi alilolifanya ni kutuweka sehemu moja. Kwanza nilichojaribu kukiona kile ni moja upendo, ya aliweza kutuweka sehemu moja tukawa tunajifunza tukiwa eneo moja pia. Kwa hiyo ni njia mojawapo nzuri sana, hata mimi mwenyewe natamani, I wish kulifanya hilo ya.
Sasa hivi una familia, tunajua. Je, familia inapata muda wa kwenda kutembelea kwa mjomba au mjomba yuko busy sana?
Uzuri mjomba alipo nami nipo.
Mko karibu.
Haya. Kwa hiyo furaha yani ni kuhakikisha undugu unazidi kuwa mzuri zaidi.
Yeah. Lakini
Online TV. Sisi ni wewe.
Kiukweli kwa mimi binafsi katika safari yangu ya spare, mimi nilianzia spare hasa katika biashara zangu, nilianzia katika nchi ya Uganda, lakini ili kufunguka zaidi, ndugu yangu hapa akanambia hapana, yani inahitaji kufunguka zaidi na zaidi.
sahihi kabisa.
Ndio ikawa chachu ya mimi kufunguka katika ukanda wa kimataifa, hususan yeye alinichukua mimi ndio katika safari yangu ya spare kutoka nje ya East Africa, akanipeleka Dubai kwenda ku
Okay.
Nikipenda kuita Uncle Abdulkarim ama mwalimu ama teacher kwa Kiingereza zaidi.
Yeah. Mbobezi.
Inakuchukua muda gani kumwamini mtu na kufanya naye kazi?
Unajua imani ni kitu kipana sana. Kumwamini mtu ni jambo zito, lakini unachotakiwa kufanya kama unapoamua kumfundisha mtu, mfundishe na umpe vigezo vya kwamba unapokuwa unafanya biashara hii, basi jitahidi sana kuwa mwaminifu.
Sahihi.
Unapokuwa sio mwaminifu, hii kazi inakuwa nzito sana kwako, kwa sababu inafikia mahala unahitaji uaminifu ili usonge mbele. Sasa utakapokuwa umepewa amana ya watu alafu ukawadhulumu, basi hii biashara inakuwa nzito sana.
Kwa upande wako.
Mwalimu Dadi Habibi.
Naam.
Kuna kitu ambacho ushawahi kukutana nacho labda changamoto katika usafirishaji wa spare kama deliver kwa mteja hapo ikarudi, unapokeaje jambo lile kama katika mazingira ambayo ushampelekea ukiwa na uhakika ni nzima, lakini baadaye akakurejeshea akakwambia bwana, hii imekuwa mbovu, haifai. Kwako inakuwaje?
Ndio.
Kiukweli changamoto tunazozipitia sisi tunauza spare za used. Pindi unapochukua mzigo Dubai, wewe una uhakika kabisa umechagua kitu kizuri.
Ndio.
Kizuri.
Kitu una imani nacho, ambapo siku na siku unapofikisha katika mauzo, yani soko la biashara, unapomuuzia mteja, imani yako inakuwa ni ile ile kama uliochagulia kule kule mzigo Dubai. Lakini pia inatokea changamoto nyingine, mteja anaenda kufunga spare hiyo, lakini yule anaenda kumfungia unakuta hana ujuzi.
Ana ujuzi.
Okay.
Kwa hiyo mteja anaridhishwa na kuaminishwa na yule fundi hichi kitu kina kasoro,
Sahihi.
Sahihi kabisa.
lakini anaporudi kwako na wewe tena unamkinaisha kwamba hichi kitu nimekinunua katika mazingira mazuri, mteja anaomba ushirikiano, ima umbadilishie au labda umrejeshee amana yake. Sasa wewe unapomrejeshea kile kitu unachokichukua, ukishakirejesha kwako tena kinakuwa ni hasara kwako, lakini yeye anakuwa amenufaika. Kwa hiyo yeye tena unashindwa kumuuzia mtu mwingine kwa sababu hichi kimesharejeshwa kina tatizo.
Sahihi.
Kwa hizo ndio changamoto, na wewe huna tena uwezo wa kukirudisha kule ulipokitoa, ni mbali. Kwa hiyo inabidi iwe ni hasara kwako.
Ndio.
Kuna bwana mmoja aliingia kwenye spare, lakini yeye aliingia kulingana na mkumbo, akaenda akanunua injini za 2AZ ambazo zilikuwa zinafika kama pisi 10, akazinunua Dubai.
Okay.
Lakini kwa bahati mbaya aliuza ya kwanza ile injini ikarudi, akauza ya pili ikarudi, akauza ya tatu ikarudi, akauza ya nne ikarudi.
Okay. Du.
Alileta mtu akanunua injini zote akaacha na kuuza,
Okay.
lakini yeye alitakiwa awe mvumilivu, kwa sababu alipokwenda kuchagua alichagua sahihi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo alitakiwa ajifunze tena, asikate tamaa, aendelee.
Kufanya.
Ndio.
Sawa.
Hii ni Wako Jako Online TV na tukiwa na mdhamini wetu pendwa Wako Jako Spare Part.
Yeah, wabobezi.
Uncle pamoja na nini, mmoja mmoja tulikuwa tunaomba mtu ajue maduka yenu yako wapi, hizi spare zinapatikana wapi, hiyo fursa kwa wateja wenu.
Yeah.
Abdulkarim, karibu.
Location.
Mimi duka langu liko Ilala, ambayo limeandikwa Dr. Used Spare Parts, na maduka matatu pale pale Ilala, na maduka matatu ambayo ndo najishughulisha nayo hayo, na mzigo natoa Japani, natoa Dubai, ndio sehemu ambazo nachukulia mzigo huko.
Okay. Lala pale. Ndio. Okay.
Ndio.
Spare. Na kwa upande wako?
Mimi maduka yangu yapo Mwanza, Mwanza mjini.
Ndio.
Duka la kwanza liko mtaa wa Fupi Street, na duka la pili lipo mtaa wa Pamba Road.
Sawa, mimi natamani kujua shout mbili au tunasema watu ambao unaweza ukawataja wakasikia interview kwamba na mimi bwana nimekumbukwa bwana, eh? Na Mheshimiwa Abdul, salamu mbili kwa watu ambao unatamani leo kwa.
Salamu mbili kwa watu ambao wataje leo.
Tukianza kwa upande wako.
Mimi ninayemkumbuka naweza kusema ni Jida.
Jidda.
Jida.
Alimbaruku ni mtu ambaye amenisaidia sana katika safari yangu hii ya spare,
Jidda yuko wapi sasa hivi?
Okay.
ambaye yupo na yeye ana maduka Ilala pale
Ndio.
Jidda Albaruku kumbukwa sana
na ambayo duka lake limeandikwa na mimi ni mtu,
na mimi
Na mimi ni
na
ni mtu
mtu.
mimi mtu
Wana salamu kwa Jida Alimbaluku.
sasa.
Na mimi ni mtu ujue.
Itabidi tumkaribishe siku moja kwenye interview yetu hapa.
Wako Jack Online TV.
Sawa sawa.
Jidda
Na mtu mwingine
Mwingine anaitwa Salum.
na Salmu.
Salum.
Sahihi.
Naye yupo Ilala hapo hapo.
Au na yeye yuko Ilala na yeye ana duka
Kwa salamu za kwanza zinaenda kwa Jida, lakini pia salamu za pili zinaenda kwa Salum.
Salum,
Watu wa maana kabisa.
kwa Salum.
Tukirudi kwa upande wa shehe wangu hapa.
Sheikh Mikdad
Tunataka salamu mbili.
Mimi kiukweli salamu ya kwanza hii itaenda hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo itaenda kwa kiongozi wangu Abdul Karim.
Sahihi.
Abdul Karim, mwalimu kabisa.
Tupige kidogo meza bwana. Mtu wa maana kabisa.
Sababu yeye ndio chachu yangu mimi ya kuweza kujua safari yangu ya Dubai.
Yeah. Sahihi.
Lakini safari yangu ya Dubai kwa kweli ndio na mimi nimepata yani kujua.
Ndio.
Na wanasema wahenga, asiyeweza kushukuru hata kidogo basi ajui fadhila.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa, sahihi.
Safi sana, safi sana.
Na salamu ya pili.
Hii ndio salamu yangu ya kwanza. Kiukweli ya pili, mimi muendee mtu mmoja kwa kweli sitoweza kumsahau.
Ndio.
Huyo mtu anaitwa Mawanda. Mawanda huyu ni mtu anapatikana Uganda. Huyu mtu amenifungua Sana sana ni macho katika soko la nje ya Tanzania, hususan nchi za Asia. Huyo ndo kanifungua
Mawanda.
Mawanda huyo.
Yes, Mawanda.
Salamu zinaenda Uganda hizo ujue.
Uganda kabisa kule kwa Mawanda.
Navuka mipaka, sio mchezo.
Bana, hii ni Wako Jako Online TV, Na nikiwa na mwenzangu mwite Official Boy.
Online TV. Yeah, kutoka Wako Jako.
Mimi ni Morris Face, tunachukua na wageni wetu. Alikuwa Abdulkarimu, Shekhe mkubwa Maalim, pamoja na Mikdadi hapa.
Watu wa maana kabisa.
Hawa ni watu wa maana.
Kama
Bana, mimi niwatakie siku nyingine, na hii ni Wako Jako Online TV. Tusisahau kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu.
Karibu sana.
Nashukuru sana, na siku ya leo tulikuwa na nyinyi, tumefurahi sana, tumeenjoy. Hadi siku nyingine, asanteni.